Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Inshallah tunaanza rasmi, tutaka kuanza rasmi hafla yetu. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kutupa afya tena kuanzia mwaka jana hadi sasa. Huu ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tutatia Fatiha, tuachilie dua ndugu zetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu aweke pahala pema, na sisi tuliobakia takapofika wakati wetu tutoke katika hii dunia hajakuwa tu watu wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bidatul qabul wa tamami kulli sul wa ila hadrati Nabi Muhammad Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair wajibna lana bil khair wakhtim lana bil khair. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil jannah. Allahumma in kanu muhsinina fazid ihsanihim wa in kanu muhsinina fatayyib sayiatihim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aya, moja kwa moja tunaingia kwenye hafla yetu tutakaotuanzia ni watu wa Qur'an. Kwa hivyo tunahitaji watu wa Qur'an waje tufungulie kikao cha hafla inshallah.
Wewe, zile twari ilikuwa ziletwe na nani?
Allahi ta'ala wa barakatuh. Aya,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tafadhali wenye kutuza mkae kwa nyuma, nyuma ya hawa waliosoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja
Aya, angalia macho yote yawe hapa, hatuiti hata mtoto gani mtoto gani. Kama hujui hata mtoto wako ni maajabu.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, fadhalika alladhi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnauna al-maun. Wa assalamu alaikum wa
Wabarakatuh. Angalia mtoto wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu, inna ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, wa nuyassiruka lil-yusra, fadhakkir in nafa'ati dhikra, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, alladhi yasla naran kubra, thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman. Allama al-Qur'an. Khalaqal insan. Allamahu al-bayan. Asy-syamsu wal qamaru
Wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya wanafunzi wa Azhar, ningependa kumzawadia mama wetu wa Azhar. Mama Azhar, tafadhali na kuomba toka nje, uwanja wako. Mama.
Aya, wasubiriwa kwa hamu. Aya, hiyo ni zawadi iliyotoka kwa wanafunzi. Wanasema mwaka jana wamemtuza baba yao, mama kidogo hakuridhika. Kwa hivyo mara hii wanamtuza mama yao, awape baraka, waendelee na hafla vizuri. Mama Azhar anapokea zawadi yake.
Haya, Mwenyezi Mungu akulinde na husda na macho ya watu mabaya.
Aya, amin, amin, shukran. Aya, tunaendelea. Somo la pili ni hadithi. Watu wa hadithi, somo la pili hadithi. Awali tafadhali, hatuko hapa kucheka cheka. Sasa jitayarishe fiqhi shairi,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
sira fiqhi shairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Almadatul hadith, somo la hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ahabbul hadithi ilayya asdaquhum, ubora mazungumzo kwangu mimi ni yale ya ukweli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, aljaru ahaqu bisahbihi, jirani na haki kwa kuruba wake. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almada sira, somo la sira. Man huwa Sayyidina Muhammad, ni nani bwana wetu Muhammad? Huwa
Taala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbil alamin, Bwana viumbe vyote. Hamdan na shukuru, shukurani yuwafi, zenye kutosheleza neema zake Mwenyezi Mungu, wayukafirul mazida, na zenye kulipa ziada zake, wasallallahu, na rehema za Mwenyezi Mungu ala sayyidina Muhammad, zimwendee Bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na ali zake, wasabi, na masahaba zake, wasallam, na amani. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, talabul ilm, kutafuta elimu, faridatun, ni lazima, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu mwanamume, wa muslimat, na Muislamu mwanamke. Wa assalamu alaikum wa
Alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Haya, tupate shairi kidogo. Na huyu bwana mdogo, huyu kijana mdogo, shairi si lake, lakini ameniambia nimeshalihifadhi na niko tayari kulisoma. Kwa hivyo tuwasikilizeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiri kiri Akatanda kwake nafsi, kila ovu alifanya. Pombe hizi diskoli, mpaka bangi alivuta. Wanawake wasonani, alikesha nao kucha. Alishawishika sana na marafiki wabaya, waliwaona wamana kwa adabu kaitika, nikasongea karibu, nikamwambia ya sahibu, yapaswa kubadilika, jua ametuumba Rabbu kwa ibada yake. Nikamsomea kitabu kilicho aya tukuka, hadithi zake habibu Mtume alotakasika, taratibu akalainika, ghafla akanikumbatia, machozi yakimtiririka, kirikiri kirikiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Shukran. Haya, mabado saiyati lugha shairi.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almadatul mabadi, somo la mabadi. Kam arkanul Islam, ni ngapi hukumu za Uislamu? Arkanul Islam khamsatun, hukumu za
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum.
Almadatul mabadi, somo la mabadi. Man najasat, ni nini najisi? Hiya damu, nayo ni damu, walkaihu, na usaha, walkaiu, na matapishi, walhamru, na pombe, walkalbu, na mbwa, walkhinzir, na nguruwe, walabanul hayawanu alladhi, na maziwa ya hayawani ambaye kwamba la yunkalu lahmuhu, hailiwi nyama yake, illa aladami, isipokuwa binadamu.
Namba 3 Mwanamisi Bakari. Haya, tutamkaribisha. Fasulu awali ilikuwa na wanafunzi 25. Namba 1 ni Awad Othman. Namba 2 ni Athman Omar na Nasra Othman. Namba Muhammad Fahad Mwinyuma, Fatuma Bakari. Fahad
Haraka, angalia mbele kule.
Fahad Fatuma Bakari. Fasulu thani atakayekumaliza kutoka Safa. Mashallah. Wa kwanza ni watu wawili, Amina Muhammad Mwenye Haji Mwenye Kai. Amina Muhammad Mwenye Haji Mwenye Kai. Wafanya tafadhali, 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 mpaka tumalize mwende kwenu, mpaka tumalize haraka mpate kwenda na kesho hafla ni kwenu. Namba 2 Sudi Bakari. Sudi Bakari. Namba 3 Ali Suleiman. Ali Suleiman namba 3. Tafadhali msikize majina. Fasulu Rabi. Ustaz. Aya, Fasulu Rabi walikuwa watoto 16. Wa kwanza ni Sumea Mwenyekai. Sumea Mwenyekai. Namba 2 Mwenye Hamisi Antoni. Namba
Tuza.
Ustadh Omar kutoka Muflihina.
Ustadh Omar Said.
Ustadh Omar kutoka Muflihina. Mwenye Hamis. Haya. Chairman, naomba Fasulu Rabi walikuwa watoto 12. Wa kwanza ni Swaleh Waziri. Swaleh Waziri. Abdurrahman Muhammad namba 2. Abdurrahman Muhammad, tengeneza kofia vizuri. Nuru Muhammad namba 3. Ustadh Kombo, njoo tupe zawadi za Fasulu Khamis kutoka Madrasa Nur.
Mashaallah. Karibu Ustadh Kombo.
Shukran. Fasulu Khamis wa kwanza ni Rehema Omar. Rehema Omar, wa pili Muhammad Khatib, watatu walikuwa watu wawili ni Bwana Mzee Muhammad na Hadija Mwinyikai. Bwana Hadija Mwinyikai. Ningependa Ustadh Salim Badru aje apeane hii zawadi. Ustadh Salim Badru
Kutoka Madrasa Safa. Kutoka Madrasa Safa wa yali pale Allah.
Wa kwanza Amir Juma. Namba 2 Jua Warabu namba 3. Katika madrasa Fasulu Sabi ndio wote na kulikuwa na ushindani. Shukrani. Ningependa Sheikh Ali, karibu bana, karibu chukue zawadi upeane watoto. Wa kwanza ni Biasha Saidi, kulikuwa na ushindani mkubwa sana hapa. Biasha Saidi namba 1.
Mashaallah. Karibu.
Namba 2 Watime Mwinyikai. Time Mwinyikai, na watatu ni Amina Muhammad. Amina Muhammad Saidi. Njoo bana utuzo bana.
Mamako kule ataambia wewe simama ungojea. Nafikiri hapo ndio tumefika mwisho wa lengo lilotukusanya hapa. Kabla hatuja maliza hafla yetu, kesho inshallah tunaalikwa hafla ya Muflihina Jomvu Mikanjuni. Hafla yao ni kesho saa 10. Kwa hivyo sote tuliohudhuria hapa tunaalikwa vile vile kesho tuhudhurie kama tulivyohudhuria hapa. Kwa hivyo mpaka hapo, na tarehe 18 Jumamosi ijayo itakuwa ni Jumamosi ya mwisho, na kutakuwa na hafla vile vile Madrasatu Ansar Nyiritini, kutakuwa na hafla maulidi, zamuni na tabaruk. Kwa hivyo inshallah tuhudhurie kwa wingi, tutakuwa tunaenda kufanyiwa hafla na tukaribisha kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo inshallah, Boga, karibu uzungumze mawili matatu. Karibu bana. Itakuwa si vizuri ututembelee alafu uondoke hivi hivi bila kukupa hata kama dakika moja mbili uzungumze na wananchi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ama baad, hakika mimi ndugu yenu wanafunzi wenu kwa majina anaitwa Ali Mboga, jina maarufu sana ni Boga. Mimi ni kijana ambaye kwamba niliweza kugombania kiti cha MCA hapa ya Port Ward, lakini kwa bahati mbaya nikaweza kutoka namba 2 katika washindani 14. Siwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu sana, najua ilikuwa riziki haijasimama. Inshallah wakati mwingine itakuwa ni wakati wetu inshallah.
Amin.
Nina mambo kidogo nataka niweze kuambia. Nadhani wakati wanafunzi wakisoma shairi, kuna mashairi matatu mimi aliweza kunigusa. La kwanza kabisa ni shairi kuhusu mauti, na yule ambaye aliongea kuhusu mauti alikariri ile shairi. Mimi mwenyewe ustadh na kuahidi ndani ya wiki ijayo ama hata kama ni kesho, aje aweze kupimwa uniform yake ya madrasa. Takbir! Na mwanafunzi mwingine ni yule ambaye kwamba alisoma shairi kuhusu mwalimu, pia atapata uniform ya madrasa. Takbir! Nikisema kuhusu mwalimu, unajua katika hili suala la elimu, elimu ni mafiga. Si mnajua mafiga yako mangapi? Mafiga yako mangapi?
Matatu.
Katika haya mafiga matatu, ya kwanza ni mwalimu, ya pili ni mwanafunzi, ya tatu ni wewe mzazi. Kama hawa watu watatu hawatashirikiana, hapatakuwa na mwanafunzi. Kama tunavyoshirikiana katika mashule, na waomba pia katika elimu ya dini tuweze kushirikiana, tuweze kuwasogeza wanafunzi wetu. Na katika mwanafunzi aliyesoma shairi lingine ilikuwa ni kuhusiana na
Wala salamu alaikum wafa.
Allahu taala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Al-arshi wal kursi, arshi na kursi. Huma fi lughati bimaana sariru mulki. Arshi na kursi katika lugha ni kiti cha ufalme. Wa fi dini, katika dini, madharu inadhihirisha jalalihi wa izzatihi, uwezo wake na nguvu zake. Al-arshi akbaru min al-kursi, arshi ni kubwa kuliko kursi. Khalaqa Allahu arshi wal kursi.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almadatul mabadi, somo la mabadi. Kam arkanul Islam, ni ngapi hukumu za Uislamu?
Allah taala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum
Almadatul mabadi, somo la mabadi. Man najasat, ni nini najisi? Hiya damu, nayo ni damu, walkaihu, na usaha, walkaiu, na matapishi, walhamru, na pombe, walkalbu, na mbwa, walkhinzir, na nguruwe, walabanul hayawanu alladhi, na maziwa ya hayawani ambaye kwamba la yunkalu lahmuhu, hailiwi nyama yake, illa aladami, isipokuwa binadamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Allah taala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Al-Arshi wal Kursi, arshi na kursi. Huma fi lughati bimaana saghiru mulki. Arshi na kursi katika lugha ni kiti cha ufalme. Wa fi dini, katika dini, madharu inadhihirisha jalalihi wa izzatihi, uwezo wake na nguvu zake. Al-arshi akbaru min al-kursi, arshi ni kubwa kuliko kursi. Khalaqa Allahu arshi wal kursi mai, na akaiweka juu ya maji. Fahumu al-anu fawqa samawati, na akaiweka juu ya mbingu. Tahmiluha malaikatu ahlu arba'atu, na imebebwa na malaika wanne. Wa yaumul qiyamati thamania, na siku ya kiyama watakuwa nane. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almadatu samiyat, somo la samiyat. Almalaikati wal jini wal ins, malaika, majini na binadamu. Khalaqa Allahu malaikati minan nur, Mwenyezi Mungu ameumba malaika kutokamana na mwangaza. Wa khalaqa jini minan nar, na akaumba majini kutokamana na moto. Kabla khalaqa insan, kabla ya kumuumba mwanadamu. Wa awwala insana Adam, na mwanadamu wa kwanza ni Adam. Wa huwa abul bashar, naye ni baba viumbe vyote. Khuliqa min turab, na ameumbwa kutokamana na udongo. Wa allama asmaa kullaha, kisha akamfundisha majina yote. Wa amara malaikati an yasjudu lahu, kisha akaamrisha malaika msujudie yeye. Fasajadu, na wakasujudu, kulluhum, wote, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Aba wastakbar, akakataa na akafanya kiburi. Wa kana minal kafirin, na akawa miongoni waliokufuru. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Hapa. Karibuni, karibuni. Mabibi na mabwana, karibuni. Haya, tafadhali kama una zawadi ya mtoto wako hapa, ndio mtuze mwanzo ndio asome. Mtuze mwanzo ndio asome, bila hivyo hawasomi, washakwama. Hakuna kuregeshewa, kumtuza ni yake. Haya, kama mshawatuza umemaliza, sababu hawa ni one touch, hawana mambo mengi. Shukrani, watakutuza tosha. Haya, tosha, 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 tosha. Hapa tufanye bidii bado. Mimi bado sio tuzo hapa, nagoma sasa hivi. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Lughatu Arabia, lugha ya Kiarabu, miftahun funguo, alamun bendera, mil'aqatun kijiko, sarirun kitanda. Wa assalamu alaikum alfabet.
Wa rahmatullahi taala barakatuh. Haya, karibuni kundi lingine. Haya, kama atakuja kutunza utunze haraka kwa dakika moja tu. Sekunde mbili. Watuzeni ndio wasome, bila hivyo hawasomi.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Arabia, lugha ya Kiarabu, finjanun kikombe, kidarun ukuta, hajatun baskeli, sayaratun gari. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Haya, baada ya hii shairi tutaburudika kidogo na kasida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesimama mbele yenu ili kuangalia shairi lenye mada mama amenikimbia. Mama, nimekosa nini mwanao kunikimbia? Umeniachia nani mwingine wa kunilea? Nimebaki na huzuni, sina wa kumdekea. Kinalingali mtini, sina mama kunilea. Mimi na baba nyumbani wenyewe twajipikia, baba anachanja kuni na mimi na mama kunilea. Niendapo kwa jirani michezo hujichezea, wenzangu huitwa nani nami kwetu huregea. Kusononeka moyoni nini nilichokosea, kindani ngali mtini sina mama kunilea. Wa assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Enyi mlohudhuria haflani, enyi mlohudhuria haflani,
Tufanyeni amali njema tuingie
Tarikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Somo la tarehe. Ma huwa ilmu tarehe? Ni ipi ilmu ya tarehe? Huwa ilmu, na ni elimu, yubhathu an marail hayati linsan, ya kujua mambo aliyopitia mwanadamu, ala hadhihi ardh, juu ya hii ardhi. Kaifa kanat ardhu awalan, ilikuwa vipi ardhi mwanzo? Kanat ardhu awalan, ilikuwa ardhi mwanzo, ghaira saliha, si nzuri, liannaha ghaira jamida, wala haikuwa kafu. Kaifa sarat baada hadhihi halat, ilikuwa vipi baada ya hii hali? Thumma sarat baada hadhihi halat, kisha ilikuwa baada ya hii hali saliha, nzuri, lijamii hayawan, kwa hayawani wote. Madha wujida baada hadhihi halat salihat, ilikuwa vipi baada ya hii hali kuwa nzuri? Wujida baada hadhihi halat salihat, na kulipatikana baada ya hii hali kuwa nzuri, lijamii hayawan, kwa hayawani wote. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Wewe peana microphone, ondoka. Pesa yenu ni ya nani? Sogeni hapa, sogeni hapa.
Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Almadatu tarehe, somo la tarehe. Kama usulu tarehia, ni ngapi zama za kitarehe? Usulu tarehia arbaatu, zama za kitarehe ni nne. Asul hajari, zama za jiwe. Asul hadidi, zama za chuma. Asul ijtimai, zama za mkusanyiko. Asul alat, zama za kisasa. Mahuwa asul hajari, ni zipi zama za jiwe? Walasul ladhi, ni zama ambazo kwamba hina kana lisan, alikuwa mwanadamu, la yaarifu istimalu ashya, ajui kutumia kitu chochote, ila alhajar, isipokuwa jiwe. Mahuwa rasul hadidi, ni zipi zama za chuma? Warasul ladhi, ni zama ambazo kwamba hina arifa lisan, alijua mwanadamu, alhadida, kutumia chuma. Mahuwa alhasu ijtimai, ni zipi zama za mkusanyiko? Warasul ladhi, ni zama ambazo kwamba hina arifa lisan, alijua mwanadamu, ijtimai wa taawun, mkusanyiko na kusaidia. Mahuwa rasul ala, ni zipi zama za kisasa? Warasul ladhi, ni zama ambazo kwamba nahnu fihi, tupo ndani yake. Wahada, salamu alaikum wa fahamikum.
Taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Almadatu
Almadatu aljughrafi, somo la jiografia. Ma huwa ilmu jiografia? Ni ipi elimu ya jiografia? Huwa ilmu, nao ni elimu, maarifatul ardhi wa ma ala al-ardh, ya kujua ardhi na vilivyomo juu ya ardhi. Ma shiklul ardh, liko umbo gani ardhi? Al-ardhu kuuriatu shikl, ardhi liko umbo la duara. Ayu shay'un muhitu bil ardh, ni kitu gani kimezunguka ardhi? Al-ardhu muhatatu bil hawau, ardhi imezungukwa na hewa. Aina al-ardh, iko wapi ardhi? Al-ardhu sabiyatu fil fadai bi qudrati llahi ta'ala, ardhi inaogelea juu ya anga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu.
Mawal
Hawau ni nini hewa? Alhawau hewa. Mata ni chombo, azia chenye gesi, amila kinachoenea, limala al-ardh, juu ya ardhi, kama yaamuru bahru kama samaki anavyoogelea baharini.
samak,
Kaifa ahatatu hawau bil ardh, ni vipi hewa imezunguka ardhi? Al-ardhu muhatatu bil hawau, ardhi imezungukwa na hewa. Kaihatu bihatul bait, kama mzunguko wa ute wa yai, bisufratil bait, ulipozunguka umanjano. Wa hadha, assalamu alaikum wa afaamikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fahadhihi muqaddimatu fi ilmu al-mustalah al-hadith. Al-hadith,
Utangulizi wa ilmu ya mustalah
al-hadith. Al-hadith, hadith huwa kullu qawli, ni kila neno au fi'l au kitendo au ikrar au kukariri, min marfui ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kupokelewa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. As-sanad, sanad wa dhikru al-ashkhas alladhina, ni kutaja watu ambao kwamba uhidha minhumul hadith, hadithi imepokelewa kwa wao. Al-matn, matn wa nasul hadith, nao ni hadithi yenyewe.
Wa huwa nafsu
qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Arriwaya, riwaya wa kaifiyatu ahdu dhalika alhadith, ni sampuli ya mapokezi ya hii hadithi. Matnan wa sanad, kimatna na kisanad. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Wa barakatuh. Siha ahyai al-af'al shairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nimesimama mbele yenu ili kuangalia shairi lenye mada pepo inapatikana chini ya nyayo za mama. Sijui niseme nini kumsifu mama yangu, sina kauli lakini imekauka kinywa changu. Hadhi yake ya thamani, kasema Mwenyezi Mungu, pepo inapatikana chini ya nyayo za mama. Tumboni miezi 9 mama kanitunza vyema, tumbili sana mikasa, lakini hakunitema. Tumboni miezi 9 mama kanitunza vyema, tumbili sana mikasa, lakini hakunitema. Chukua hatua sasa upate jana naima, pepo inapatikana chini ya nyayo za mama. Muda nilipobisha hodi, mama akajifungua, shida nyingi zilizidi, matumboni kunitoa. Muda nilipobisha hodi, mama akajifungua, shida nyingi zilizidi, matumboni kunitoa. Lisilobudi ubidi, nikajipata nalia, pepo inapatikana.
Barakatuh. Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Almadatu siha, somo la siha. Mahuwa ilmu siha, ipi ilmu siha? Wa ilmu, nao ni elimu, maarifatu, ya kujua, kaifa yahfadhu linsan, ni vipi atakavyojihifadhi mwanadamu, sihatahu, afya yake, wa nadhafatahu, na usafi wake. Mata yusama ilmu siha, na taita vipi ilmu siha? Wa yusama ilmu siha, na taita ilmu siha, tadbiru siha, ya kuzingatia afya. Bila kam yankasimu ilmu siha, imegawanyika vigawanyo vingapi ilmu ya siha? Wa yankasimu ilmu siha, imegawanyika ila kismain, kwa vigawanyo viwili, annadhafat, usafi, wa daruriyat, na dharura. Kam fawaidu nadhafat, ni ngapi faida za usafi? Ila jua, ayuha alwalad, ewe kijana, bi anna nadhafat, hakika ya usafi, arba fawaid, ina faida nne. Alawwal, ya kwanza, hifdhu siha, ni kuhifadhi afya yako, wa bu'du anil amrad, Zumalai ni kuwafurahisha marafiki wa mualidina na wanaotengamana nao. Arabi ya nne, inna dina kullu, hakika ya dini yote mubna ala nadafat, imejengewa juu ya usafi, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, alislamu nadhif, Uislamu ni usafi, ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadith. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almadatul ahyai, somo la uhai. Ma huwa ilmu ahyai, ni ipi elimu ya uhai? Huwa ilmu nabat wal hayawan, nayo ni elimu ya mimea na wanyama. Ma huwa nabat wal hayawan, ni nini mimea na wanyama? Annabat wal hayawan kainatul hayya, mimea na wanyama ni viumbe vilivyo na uhai. Ma hukmu kainatul ukhra, ni ipi hukumu ya viumbe vinginevyo? Alkainatul ukhra, viumbe vinginevyo, hayo nabatu alhayawan, isipokuwa mimea na wanyama. Kainatul khairu hayya, ni viumbe vilivyokuwa na uhai. Ila kami yankasimul hayawan, wamegawanyika vigawanyo vingapi hayawan? Wayankasimul hayawan ila kismain, wamegawanyika hayawan kwa vigawanyo viwili, natiq, wanaotamka, wa ghairu natiq, na wasiotamka. Bal hayawanu natiq, hayawan waliotamka, huwa linsan, naye ni binadamu. Bal hayawan ghairu natiq, na hayawan wasiotamka, huwa sairul hayawan, ni hayawan waliobakia. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jalasa, ameketi. Hamala, amebeba. Kharaja, ametoka. Dakhala, ameingia. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aya shairi. Aya tutulieni tusikize shairi lingine hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jamani walimwengu, haya machache niseme, moyo una wasiwasi nikumbukapo kiyama. Kesho kuna nyingi kesi, wengi takaolalama. Mauti jama mazito na dhiki nyingi sikia. Siku ikikufikia litakujia, kutie mikononi, roho yako aivute, wala hanayo huruma, wala hanayo imani. Mauti jama mazito na dhiki nyingi sikia. Pindi ikichukuliwa, salamu zitaenea, fulani fulani jama ameiaga dunia. Watu waanze kulia, Kwenda mama, usiwe dongo usoni. Mauti jama mazito na dhiki nyingi sikia. Usijione basi mbali na majirani, ukajiona basi swala ukaacha nyuma. Zaja kutoka kama si hiyo siku ya mwisho. Mauti jama mazito na dhiki nyingi sikia. Wa salamu alaikum.
Wabarakatuh. Nafikiri shairi hilo limetufunza mambo mengi sana. Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari wakati Israeli atakapofika, hakuna hili wala lile, utaenda utaenda. Inshallah, shukran. Tunaendelea mbele na somo la tasawuf akhlaq.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Almadatu tasawuf, somo la tasawuf. Ma huwa ilmu tasawuf? Ni ipi elimu ya tasawuf? Wa ilmu, na ni elimu, tasfiyatu nafsi, ya kusafisha nafsi, min alradhaili, kutokamana na mambo machafu, atahiyatuha, na kuipamba, bilfadhail, kwa mambo mema, wa ma maudhu, na ni wapi mahala pake, wa maudhui qalbi, na mahala pake ni moyoni, wa huwa rais, nao kiongozi, wa al-a'dha al-batila, na viungo vilivyobakia, yale marusa, na yenye kufuata. Baada, salamu alaikum wa afamikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almadatul adabu, somo la adabu. Ya akhi, ewe ndugu yangu, antakdiru, je waweza, antakdura li shay'an, kunitajia mimi kitu, min adabi walidain, kutokamana na adabu za wazazi wawili. Naam akdiru, ndio naweza. Kam
Ana tulmidu, mimi ni mwanafunzi.
Ma ismuka, nilipe jina lako.
Ismi Yusuf Musa, jina langu ni Yusuf Musa.
Min aina jita, umekuja kutoka wapi?
Jitu minal bait, nimekuja kutoka nyumbani.
Ila aina tadhhabu, unaenda mpaka wapi?
Adhabu ila madrasa, naenda mpaka madrasa.
Madha taamalu hunaka, unaenda kufanya nini huko?
Ataalamu elimu, naenda kujifundisha elimu.
Al inta kaslanu, je wewe ni mvivu?
Bala ana mujtahid, bali mimi ni mwenye kujitahidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Haya, tutapata shairi lingine. Shairi hili limetungwa na Msumii Muhammad, akalitia sauti na likasoma na Rehema Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nahau, balagha, tahdhib. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah bila kamera tafadhali.
Nimesimama mbele yenu ili kuwakariria shairi lenye mada mwalimu wangu. Naanza kuwasalimu enyi nyote Islamu, mbele ya Mola Karimu, minasema kwa nidhamu, kwa msaada mwalimu kutupa yake elimu. Mwalimu wangu Omari, Mungu mpe kila heri. Mwalimu mwenye hekima kwa sisi sote na wazazi, kweli amefanya hima, elimu kutenda kazi, sote tunampa heshima kwa kuongoza kizazi. Mwalimu wangu Omari, Mungu mpe kila heri. Nawapa mambo dhahiri, nyote mkitabasamu, Madrasa Azhari ni nuru yake elimu, sisi sote kuwa tayari, wadogo hata makamu. Mwalimu wangu Omari, Mungu mpe kila heri. Miaka mingi imepita, Azhari ilipoanza, mwalimu tulimpata mzuri wa kutufunza. Bwana Omari ndiye nyota, hakuna wa kumpoza. Mwalimu wangu Omari, Mungu mpe kila heri. Tamati nimeshafika, nalikomeza shairi, moyoni na uhakika hakuna aliye shari. Madrasa Azhari, mwalimu kuweka ari. Mwalimu wangu Omari, Mungu mpe kila heri. Wa assalamu.
Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aya, shukran. Kama ilivyoeleza, shairi hilo limetungwa na Msumii Muhammad na akalitia sauti na likasomwa na Rehema Omar. Aya, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almadatul nahau, somo la nahau. Ma huwa ilmu nahau, ni ipi ilmu ya nahau? Huwa ilmu, nayo ni elimu, biqawaid, ya kawaida, yuraf biha, ya kujua ndani yake, ahwalu kalimatul arabia, mwanzo wa vilma vya Kiarabu. Ma maudhui ilmu nahau, ni yapi maudhui ya ilmu ya nahau? Wa maudhui ilmu nahau, na maudhui ya ilmu ya nahau, kalimatul arabia, katika vilma vya Kiarabu, min haithu ahwaliha, na mwanzo wake. Ma faidatu ilmu nahau, ni ipi faida ya ilmu ya nahau? Wa faidatu ilmu nahau, na faida ya ilmu ya nahau, maarifatu kalamullahi wa rasulu, ya kujua maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake. Ma thamaratu ilmu nahau, ni yapi matunda ya ilmu ya nahau? Wa thamaratu ilmu nahau, na matunda ya ilmu ya nahau, maarifatu kalamullahi wa rasulu, ya kujua maneno ya
Shairi
Wabarakatuh.
barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd.
Shairi la mwisho.
Fahadhihi almuqaddima fi ilmi albalagha, na huu ndio utangulizi wa ilmu wa balagha. Albalagha hiya maarifatu fununu thalatha, nazo ni kujua fani tatu. Wa hiya, nazo, almaani, albayan walbadii. Almaani hiya maarifatu fununu, almaani hiya maarifatu, ni kujua fasaha kalimat, fasaha wa vilma wa maqasidi libarat, na makusudio ya ibara. Alkhabar wal inshau, habari na inshau. Alkhabar, habari, huwa kullu jumla, ni kila neno, tahtamilu sidqan, lililo na ukweli ndani yake, wa kadhba fihi, na uongo ndani yake. Al-inshau, inshau, huwa kullu kalami, ni kila neno, la yahtamilu sidqan, lisilo na ukweli ndani yake, wa kadhba fihi, na uongo ndani yake. Gharadul khabar, lengo la habari. Fal khabar, habari, tu'ta ifadatu ghairu alimu bihi, hutolewa kwa faida kwa asiyejua, watusama faidatul khabar, tutaita faida ya habari. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Almadatu tahdhib, somo la tahdhib. Ma huwa ilmu tahdhib, ni ipi ilmu ya tahdhib? Wa ilmu, nao ni elimu, islahu nufus, ya kusafisha nafsi, wa tahliyatuha, na kuipamba, bima yarfau dina wa dunya, na kuinua katika mambo ya kidini na ya kidunia. Ila kam yankasimu ilmu tahdhib wa ma hiya, na imegawanyika vigawanyo vingapi ilmu ya tahdhib na ni vipi? Atahdhib, tahdhib yankasimu ila thalathatu aksam, imegawanyika kwa vigawanyo.